Ndugu zangu wapendwa, dunia ina mambo mengi yaliyojificha nyuma ya pazia. Wanaotuhimiza tumtegemee Mungu, utashangaa wao hawamtegemei Mungu. Ni kwa nini hawamtegemei Mungu wakati wanatuhimiza sisi tumtegemee Mungu? Utagundua wengi kwenye hili swala la kumtegemea Mungu wamefanya kuwa kichaka. Wakishaona wanafanya kitu fulani cha kuzidiwa, wanakumbuka Mungu. Sio mbaya, lakini baada ya hapo basi acha mabaya, mtumikie Mungu, mtegemee Mungu, na sisi tuone kweli unamtegemea Mungu. Niliwahi kuangalia pambano moja, lilikuwa ni comedy, watu waliokuwa wanaangalia kipindi kile miaka ya 2000 na kitu. Aliwahi kucheza ile comedy, nadhani ni Senga na marehemu Pembe. Ile pambano liliwekwa kwenye ulingo. Wakawa wakipigana, wanapigana, wanapigana, wanapigana. Kwanza walianza kwamba majigambo, majigambo, mimi nakwambia wewe kaulize pale Manzese mimi nilivyowafanya sijui nani, na mwingine akasema kaulize kule sijui Temeke, mimi hapa ndio mwenyewe, yani mimi ni mbabe, wananijua. Mbwembwe nyingi. Wakaenda kwenye ukumbi, kwenye ulingo wa kupigana. Sasa mmoja huyu sijui aligundua kama atapigwa, huyu muoga kachukua rungu kamkabidhi mtu pembeni hapo, wakaanza kupigana. Shughuli ya kupigana, refa akaamuru mchezo, wakaanza kupigana, wanapigana, wanapigana, wanapigana. Alipoona kazidiwa, katoka nje, kakimbia, kaenda kuchukua rungu, anakuja, wakanyang'anya. Nimekuhadisia kwa sababu gani? Wengi maneno wanayeyazungumza mdomoni si kitu ambacho mioyo yao imejiconnect na Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana leo kuna mtu tu kiurahisi anaweza akakwambia wachawi wanaomba Mungu, hata wezi wanaenda wanaomba Mungu. Unamshangaa sana, ni Mungu gani? Biblia inasema kuna miungu ya dunia hii. Kuna miungu ya dunia hii. Duniani hapa kuna miungu. Kuna watu wanaabudu miungu, lakini si Mungu wa mbinguni, ni miungu yao. Ninachokizungumzia hapa ni yule Mungu wa kweli. Watu wanapenda kujificha kwenye kichaka cha kuta, tumtegemee Mungu, tumwabudu Mungu. Kila mtu anataja Mungu, akitaja Mungu ili umuone ni mtu mzuri. Kuna watu ni mashetani, ni wabaya hapa duniani kuliko unavyofikiri, lakini akikutazamisha anakuambia tumtegemee Mungu. Biblia inasema utawatambua kwa matunda yao au kwa matendo yao. Biblia inasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, bali mioyo yao iko mbali na mimi. Ndugu yangu, utakaposikia tumtegemee Mungu, usilishike moja kwa moja. Watu wana miungu yao ya kishetani, watu wana vitu vyao ambavyo wanaviamini. Mimi nakutaka kukwambia, kwa sababu ukimfikiria huyu anayesema tumtegemee Mungu, ehe, anapopata shida anategemea Mungu, anatatua kwa namna ya kimungu. Hatatui kwa namna ya kimungu. Anamtegemea Mungu gani? Hiyo hekima anaipata wapi? Unapogundua hakuna hekima inayetumika ya kimungu, unajua huyu mtu si mchaji wa Mungu na wala hamtegemei Mungu, ni uongo mtupu. Yaani kuna vitu fulani ambavyo tunakuwa tunabatizana kwamba tuonekane wote tunaamini Mungu wa kweli, Mungu wa Isaka na Yakobo, hali ya kuwa wana miungu yao wanaoitegemea, na sisi tunasema tuna Mungu mmoja. Ndugu mtazamaji, wewe kama unaamini Mungu wa kweli, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu muumba mbingu na nchi, kazana kuamini. Hawa na ambao wanatupiga changala macho hao kusema kwamba tumtegemee Mungu, waache waendelee, kwa sababu tunawatambua kwa matendo yao. Matendo wanayoyafanya ndio tunatambua. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni hekima. Hekima ipo kwa watu ambao wanamcha Mungu na wanajulikana, wakipatwa na jambo wanalitatuaje kwa namna ya unyenyekevu, kwa namna ya kimungu au kwa namna gani. Ukikuta mtu akipatwa na jambo anatumia nguvu, anatumia namna zote anazijua yeye, huyo ategemei Mungu, asikudanganye mtu.
Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Cha msingi wewe unayeabudu Mungu wa kweli, kazana kumwabudu Mungu wa kweli. Siku zimeisha sana, siku zimeenda sana, asikudanganye mtu. Wasikushawishi, wasikushawishi. Biblia inasema ya kwamba mwanangu, kataa, kaa mbali na barazani kwa wenye mizaa, kaa mbali na watu ambao watakushawishi kwenda kufanya mambo mabaya, watakao kwenda kufanya mambo mabaya, mambo mabaya. Kaa mbali.